Mnakuwa mkikutanana nazo kama la police wakati ya ku mettre en place relation yenu kati yenu na population ya Uvira, ni défi gani mnazikutana nazo ndani ya kazi yenu? S'il faut kuangalia relation entre la police et la population, kunakuwa défi gani mnakutana nazo?
Asante sana kwa ulizo, na labda mbele niende ku mambo ambayo inahusu défi,
Ndio.
itapendeza ni pale labda mission ya polisi ni nini? Mission ya polisi kufuatana na katiba ya nchi ya 2006 article 182, mission ya la police ni kuprotéger population na mali yake, ndio mission ile ya la police, la protection de la population et ses biens. Na wakati tunaenda kwa ile protection, sisi ni wa policier, tumejitolea kwa kazi ile, na katika kazi ile, wakati wanasema population, haizuru population gani, hakuna ubaguzi yoyote. Ni kusema population ni mtu yeyote ambaye ameumbwa sawa mtu, tout être humain, bila uchaguzi, akwe mwanamke, akwe mrefu, akwe mwekunda, akwe mfupi, akwe mzungu, kama anakutaniwa kwa udongo wa nchi, polisi iko pale kwa kumprotéger, na ndiyo ile ya muhimu tunapaswa kujua. Na
Kuwa tukipenda kujua ni madéfis gani mnakutana nazo kati yenu, relation yenu na population, est-ce qu'il y a des défis?
Mtaniruhusu nisimame?
Ndio.
Mara mingi mimi nimezoea kusimama wakati niko na nasema kuhusu défi. Acha ni féliciter kwanza population ya Uvira. Ni kusema kama mu cadre ya kazi yetu si sawa la police, tuna collaboration, tuna collaborer sana na population, tuna mener uhusiano ya mzuri, na ile uhusiano ndio kwa maana kitu kizuri inafaa kukiféliciter, na kama kungali matatizo fulani fulani, matatizo ingali labda kunjia fulani fulani ya ukosefu wa uaminifu, manque de confiance, ile ukosefu wa uaminifu ingali défi yenye inafaa tuangalie namna gani ile uaminifu inaweza kuendelea, inaweza kuwa kati ya population na vyombo vya serikali ama vyombo vinavyohusika na sécurité. Ni kusema ya kwamba inafaa tuelewe kwamba sisi police, sisi service de sécurité hatuna ingine raia à part hii tuko nayo hapa Uvira, ndio raia yetu. Hatutaenda kamata raia ya Burundi, ya Rwanda, ya Tanzania. Raia yetu ni hii hii. Kumbe raia naye inafaa ajue ya kwamba police service de sécurité yenye iko hapa ndio service de sécurité ya kwake. Inafaa kuiaminia ile service de sécurité, ikuwe jeshi, ikuwe polisi, ikuwe wa autorité locale légalement établie, ikuwe FARDC, ikuwe ANR, ikuwe DGM, ndio service yako ya sécurité. Inafaa kuendelea kuwa na confiance na ile service de sécurité. Pour dire que ule mwenye angali na anarudisha mugulu nyuma, inafaa aendelee asogelee wengine, puisque tunaaminia na tunajua kwamba kuko wale wenye wako na confiance. Ule mwenye angali na crise de confiance inafaa ajongelee wengine na kujua kama hii service de sécurité yenye tuko nayo ndiyo yetu ya hapa kwetu Uvira.
Kama naelewa vizuri, il n'y a pas de défi jusque là, la collaboration elle est bonne.
La collaboration est bonne et il faut l'améliorer. Nimesema juu ya confiance.
Ndiyo.
C'est vrai kungali benye bangali réticent. Tuko naona ke kuko watu wangali na réticence kidogo kidogo pour des raisons zenye peut-être ao peke banayua, Ndio tulisema inafaa tubaencourager bale benye bangali na ile réticence, bakopie bale bengine benye bako banaenda mbele na kuaméliorer ile confiance yenye bako tuko nayo.
Ndiyo commandant, ungali na microphone, tungependa tujue est-ce que population ya Uvira ina participer d'une manière active dans la sécurisation de la ville? Si oui, dans quel sens et sinon pourquoi?
Nilikuwa nimeshatanguliza kusema kama tuna féliciter population ya Uvira. Wakati tunaiféliciter, c'est-à-dire que pour moi de la police, nasiwe kama kuko mwenye atani contredire, population ina contribuer, population ina contribuer munjia za mingi. Un moment donné ulisema juu ya problème ya walalarondo. Walalarondo wakati kama wiko pale ni mu cadre ya balikuwa institué juu ya sécurité, na ile sécurité bamehakikisha kwamba bana contribuer mwa ile cadre ya sécurité. À part ile, tuko na makaa za mingi za dénonciation zenye peut-être hazikukuwaka. Population inaanza kudénoncer mafaits fulani fulani zenye zinapitikana mumungini, na wakati zinadénoncer zinatusaidia pia kufanya kazi, pour dire que population inatupatia kazi ya kufanya.
Ndiyo.
Na wakati wanatupatia kazi ya kufanya, c'est-à-dire que bana collaborer na bana participer kwa ile kazi ambayo tunafanya ya kusécuriser population.
Asante, asante commandant, tujielekeze kwake Maître Chako Changu Bonane, kiongozi wa zamani ama président sortant wa Conseil urbain de la jeunesse d'Uvira. Je sais que mwenzako ya labda hamuyafanya remise reprise, mais ni hapa karibu ndo uliachilia madaraka. Chako Changu, tungependa tujue état actuel ya collaboration entre la jeunesse et le service de sécurité mu ville ya Uvira. Actuellement, état ni gani ya collaboration entre la jeunesse et le service de sécurité?
Ninashukuru kwa mwaliko. Nasalimia watu wenye wanatufata na wenye wanatusikiliza. Wakati na kamata microphone, nilipenda kujulisha raia ya Uvira kwamba tuko hapa tunazungumzia juu ya kazi ya vijana wanafanya na maservice sécurité kwa ajili ya usalama, na préciser kama kuna kiana mlalarondo mwenyewe amekufa jana usiku na ni wa hapa kwetu ville ya Uvira mnamo Rombe ya kwanza amefia Kamanyola na tayari ameisha zikiwa mwa hii asubuhi mchana mchana tu.
Pole sana.
Ni kweli kwamba vijana wa Uvira wa kuitika usalama uwe mdogo, ndio maana kupitia purukushani mazungumzo yenyewe imepita msiku zilizopita, tumechangia kwa ajili usalama uwe mzuri, na kwa leo collaboration yetu si vijana wa ville ya Uvira na maservices ya sécurité kiukweli iko nzuri, iko nzuri sababu tuna nafasi tunazungumza, iko nzuri kwa sababu kunapokuwa shida tunaendea wakubwa wote wenyewe wanasimamia ngazi zote, tunaona polisi, tunaona jeshi, tunaona mkubwa wa DGM, tunaona tabaka zote ambazo ziko impliquées mu usalama. Au-delà ya madérapages yenye sisi vijana tumo ndani, wamoja wa polisi nao wanazifanya, wanajeshi wamoja na wao wanazifanya, lakini degré ya collaboration iko nzuri katika ville ya Uvira, na ndio maana unaona kwamba usalama ni wa kuridhisha.
Chako Chango, unaweza tuambia d'une manière concrète ni maactivités gani za sécurité vijana wanakuwa impliqués?
Nikwambie kwamba maactivités ya usalama iko nyingi ambayo vijana wanakuwa impliqués ndani. Ya kwanza, vijana wa ville ya Uvira walikatala collaboration na mouvement rebelle. Hiyo ni activité ya kwanza. Ya pili, waliprendre confiance ama conscience ya kucollaborer na maservices ya sécurité juu mungini iwe mzuri. Ndio maana unasikia kwamba Major Jean de Dieu ambaye nashukuru ana reconnaître kama population en général na jeunesse en particulier inawasaidia wao kufanya kazi, ndio maana usalama umerudi. Ya tatu, Vijana plus ya 1500 wanalala nje, haiko mission yetu, ile ni mission ya polisi na jeshi, lakini tunasaidia kutoa na sie mchango kidogo kwa ajili usalama uwe wa kuridhisha. Na huku na préciser kama parmi ba jeunes benye biko balala nje, mko wamo wanawake, mko wa jeune fille ambao wanafanya kazi. Ndio maana pongeza mama Abigail mwenye iko hapa pembeni yangu na bafie balarondo biko ndani ya ine.
Les filles balala rondo.
Kuna ma dialogue sécuritaire ambazo zilikuwa organisées non seulement na bajeunes bopek mais également na police, hata pia na mairie, ambayo mule ndani tulioneshana kila mtu mabaya ambayo iko ngambo yake, na à travers mule tulikamata maengagement ya collaboration, ya kurenforcer collaboration mingi, na leo hali ni ya kuridhisha. Ya tano ambayo ifanyika, kulikuwa masensibilisation zilikuwa menées na maservice na mastructure communautaire ama maassociation ya société civile. Hapa tutakuta nouvelle société civile, société civile force vive, mouvement citoyen MCLA, Lucha na zingine zenye ziliendelea. À travers zile maséance ya sensibilisation ya sie bajeunes, zimwa zilifanyika busiku comme d'habitude, zingine zilifanyika mchana, na kulikuwa quand même changement ya mentalité ya kuonyesha jeunesse kama police FARDC abiko ba adui betu. C'est vrai, kunafika wakati mmoja unasikia palikuwa ma altercation, kulikuwa kusipokubaliana, kusipo maelewano, mais ba jeune balijimene juu mungini ikuwe salama, na leo quand même on peut dire que Uvira iko vivable na iko viable.
Merci. Merci. Merci Président Chako Chango. Tujielekeze kwake Mama Abigail Bitondo, coordinatrice wa organisation GAD. Utuambie kwanza ni défi gani ulisha constater en termes ya problème ya collaboration entre le service de sécurité na population, na jinsi gani mnakuwa mkifikiria kuhamasisha ama kusensibiliser akina mama pia na vijana kuhusu rôle yao ndani ya sécurité locale.
Ndiyo, ninatoa shukrani yangu kwa kazi hii, kwa kipindi hiki, na inaweza ni rahisisha kujibu mzuri, haiko kuingia kwa sécurité kwa ngambo ya jumla d'une façon générale. Mimi nitaingia d'une façon particulière, ile itanisaidia sana. Kwa kweli sécurité ni hali yenye inagusa domaine za mingi, na domaine yenye mimi nitagusia ni domaine mbili tu, na ni mule ndio nitaonesha collaboration na nitaleta proposition ya collaboration na défis zenye mimi napata.
Labda proposition tutaileta nyuma, turudie kwanza ku défi na hiyo spécificité.
Ndio. Kwa kweli siwezi kutiwa moyo na président kwa kusema wanawake wanashiriki. Wanawake wanashiriki kwa usalama ya eneo kwa namna ya upekee, yani d'une façon dispersée, na ile inasababisha impact yetu, mchango wa wanawake kwa usalama ikuwe kidogo. Na nikigusia pia ujeuri dhidi ya gender ambayo inakuwa hali moja yenye nazorotesha usalama kwa ngambo ya kina mama na kwa ngambo ya kibinti, ni nasema ya kwamba uhusiano kati ya raia, uhusiano kati ya raia na serikali inakuwa kidogo sana, na ile inasababisha ile hali iendelee kuwa na défis zenye zinakuwa mingi ni ile kudharau malalamiko ya mwanamke. Wakati mwanamke anakia kwambia bwana alinipiga, hata polisi kwa pembeni yangu anadharau, anaona tu kama ni kawaida.
Donc hiyo inatuma akina mama wasiparticipe d'une manière active.
Ndio atuparticipe d'une manière nani active, parce que wakati nakuletea malalamiko, we hauikamate kama vile malalamiko, unaikamata kama vile tu kawaida.
Active.
So unanivunja moyo. Je, nitakuletea tena malalamiko yangu? Je, nitangojea tena mchango msaada yani toka kwako? Ile hali ya kupinga haki ya mwanamke, yani haki ya mwanamke haikubaliwe kabisa, na wengi wanaiona kama vile upuuzi, na ingine yenye nakuwa pale kuto kufahamu haki ya mwanamke.
Ikuwe kwa ngambo ya mwanamke peke hajua haki yake, ikuwe kwa ngambo ya viongozi wao wenyewe wengi hawajue haki yao. Ile ina affecte uhusiano kati ya sisi kina mama na viongozi kwa hali ya kuleta usalama mwa ile njia. Nitagusia pia tena juu ya uongozi ya uchafu na maji ya uchafu ndani ya eneo yetu. Ile nayo inakuwa hali yenye inagusa usalama na uhusiano kweli ni ndogo, uhusiano kweli ni ndogo, na ile inasababisha ile hali tu ya kudharau, yani mtu kumwanga uchafu ku parcelle ya mwingine anaiona ni kawaida. Mai ya buchafu itoke mparcelle yako ingie muparcelle ya mwingine inaonekana ni kawaida. Uhusiano iko mbovu, sababu unapopeleka ile malalamiko ku service technique yenye iko chargé na urbanisme assainissement, mbele ya kukuya kwako wanalomba $50.
Beaucoup plus, Maman Abigail, la collaboration sécuritaire.
Ile nao ni sécurité papa, ile nao ni sécurité sur le plan environnemental.
Dans quel sens?
Ile nao ni sécurité sur le plan environnemental. Mai ya buchafu ya mwingine ikuye mparcelle yako ni insécurité. Ulamuke busubuhi ukute balimwanga saki ya buchafu ya parcelle ingine banaimwanga ku parcelle yako, ni insécurité plutôt. Na
En tant que femme, comment unakuwaga unaprocéder wakati unaona hiyo madéfis yenye ulisha énumérer, mnakuwa mkifanya vipi kwa kusensibiliser wakati mnaona ile, comment vous sensibilisez pour surmonter ce défi?
Tunasensibilize wakaaji wao peke, lakini inahitajika nani autorité naye ajiimplique mwayo. Tukiangalia sécurité d'une façon générale, tunaona magharibi basoda na bapolisi murongo banaingia mbarabara, unaona kabisa hapa ni sécurité. Na mwa ile pia juu ya environnement kulipasha kuwa sensibilité ya viongozi nao wakuwe sensible kwa ile donc gestion ya ile mamai, lakini ile haiko, na ndio maana mimi nasema uhusiano pia iko kidogo kwa ile ngambo. Mimi nilisema ya kwamba sécurité sitaigusia kabisa mwali ya ile masasi ya ilie batu bachinjiwe, ile mkubwa ataigusia, lakini mimi nagusia usalama kwa ile hali yenye tunazarau.
Asante, asante Mama Abigail, labda tutarudi kwako. Wapendwa wasikilizaji, avant tuendelee na kipindi chetu, ni kwamba tulizunguruka barabarani katika maavenues tofauti ya mji wa Uvira, tukaessayer kucollecter ingine ma point de vue. C'est sûr que kuna watu ambao hawakushiriki nasi hapa hapa ku Place Monument, mais balipana ma point de vue yabo par rapport na collaboration entre le service de sécurité et la population wa kutafuta usalama wa kudumu ama sécurité durable dans la ville d'Uvira. Dans ce sens, tutaomba technique watufaciliter comme ça tu ndio tutamrudilia tusikie kwanza wale ambao hawako nasi katika eneo hii walizungumzia nini kuhusu ile ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na raia wa Uvira. Technique, kama uko prêt.
Uhusiano par rapport ya hiyo wakati wa nyuma, naona sasa ni sawa kidogo. Juu kwa leo ukipata ka problème unaweza kimbilia la polisi na ka intervenir na dossier yako. Na soda vile vile. Mbele ulikuwa uko natembea na uko na wasiwasi. Ukiona soda c'est comme si unaona adui. Lakini kwa leo naona sasa ni sawa kidogo. Kwa sasa tukiona vitu wenyewe haviendi, tunakimbiliaga toujours kwa la polisi kuonesha ile hali yenyewe haiendeki. Na kama kuko ya kutusaidia na wanatusaidia.
Mie de ma part ningesema population iongee na batu banatutumia comme basécurité, bakutusécuriser, entre autres bapolisi na basoda, sinjo bale abo peke njo bana letaka désordre kama ndeze sema. Abo peke kwanza ni bamwizi, abo peke ni banyanyasi, abo peke ni batu babaya, chubonjo banatutesa. Nzi unaweza ibiwa na mwenye haiko soda, lakini Soda kikia leta akichomokea pale na anaingia kemgrupu, wala ukikutanana na soda busiku wala satu fulani na anapenda kunyanyasa kubebe venye uko navyo. Pourtant mi nawaza polisi na soda ni wakuchunga raia na mali yake, haiko wakunyanyasa. Nabo bo peke banacontribuer kabisa nani ya kabambi sana. C'est pourquoi.
Raia anahitaji naye soutien d'une part kutoka kwa soda, sio nasema kwa polisi. Mais une fois que problème inatokea kwetu sie baraia, unasikia par exemple que mie wewe unajiplainte kwa soda la polisi que fulani alikuwa agressé, fulani alifanya nini, unasikia sie na sie raia même si niko mhalifu, piko ma norme na sheria zenye soda mshatumikisha pour que anifaire arrêter. Hiyo kwanza inakwaka vraiment haikuwake musie na basoda, nasikia. Alors deuxième des choses, sécurité concernant busiku, tulikuwa naona bajene banjidone pene banjita balarondo banaenda huku na huku, banapita hata mcafé pate tuyo café, mais pour le moment bale bajene balikuwa agressés. Vita ilitokea juu ya bajene na bapolisie busiku benye banafanya patrouille, ikaonekana kama bapolisie make beko étouffé kuona présence ya baraia busiku, unaona. Na njo kajigande hapa récemment, je pense que ulisikia kama ulikuwa hapa Uvira, balipiga bajene masasi, mpiko bajene walikufa bawili, tuleta bazika. Ilikuwa ni vita kabisa, ilikuwa tunasema tufanye même nani fanya na marche pacifique mbarabara mais de vile ajo kome tufa kama tutakuwa sacrifié jusqu'où, nchi kunaenda wapi? Si raia tunashitolea kama polisi zina arrivé, soda na arrivé ba kuassurer sécurité, mais si tunashitolea hebu nyo ngata ba agresseur yetu.
Ndugu msikilizaji, hiyo ilikuwa matamshi ama mapropos ya quelques citoyens de la ville d'Uvira benye tulirencontre muma avenue fulani fulani ya hapa mjini Uvira. Na avant tuendelee na ba intervenant benye biko hapa mbele, nikumbushe kwamba unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukatutumia message yako kuhusu mada hii ku 0 999 954 020, 0999 954 020. Ujumbe wako ukiutuma utapatwa, utakuja kusomewa hapa na labda watakuya kuréagir par rapport na message yako. Tuna lance kwanza, tunapana parole kwa wa participants benye banakuwa nabo hapa mwi eneo ili wapashe kutuambia nini wanawaza par rapport na collaboration entre ya service de sécurité na population ili wapate kuboresha hali ya usalama. Tutakamata kwanza trois questions za batu benye banaikala hapa, watuambie munawaza nini kuhusu collaboration ama ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na raia wa Uvira ili wapate kuboresha usalama wa mgini yetu. Trois questions.
Jambo wasikilizaji wa kipindi hiki na jambo kwa ndugu mtangazaji. Tunasema jambo kwa wainvités wale ambao wako wa intervenant. Kwa majina naitwa Paul Magote Kirongomera, niko mkaaji wa quartier Kabindula, niko membre wa association inaitwa Conscience de Gandhi.
Okay.
Na vile vile ninafanya kazi ya kialimu, niko mwalimu.
Asante.
Nitarudilia kwanza kusema ya kwamba mimi nilisikia President sortant Chako Changu anasema ya kwamba usalama ni wa kuridhisha,
Collaboration ni ya kuridhisha.
na akasema usalama ni wa kuridhisha. Alisema collaboration iko ya mzuri, na akasema usalama ni wa kuridhisha. Mimi kwangu siambatani naye, siwezi kusema hapa ya kwamba usalama katika jiji letu la Uvira ni wa kuridhisha, wakati mabraquage, makidnapping zinaendelea, hata mauaji. Ukiangalia leo Uvira criminalité inapita kipimo. Siwezi kusema ya kwamba usalama ni wa kuridhisha. Swali langu kwanza ni kwa commandant ambaye tunaheshimu sana. Nitauliza hivi: kwa nini vijana wachangie kwa kulala nje ili kuleta usalama, ijapokuwa ni jukumu la polisi, askari na vitengo vingine vya usalama kutenda kazi ile? Kwa nini vijana wasaidie la polisi FARDC, même DGM, je ne sais pas si DGM wala ANR. Kwa nini vijana wawasaidie ijapokuwa vijana hawana ile jukumu? Swali la pili ni kwa Mheshimiwa Chako Changu Bonane, president honoraire wa CIG. Ni kusema ya kwamba ni kuuliza hivi, wale vijana ambao wamepoteza maisha yao, wale vijana walalarondo ambao wamepoteza maisha yao katika kazi ya ulalarondo, jamaa zao zitegemee nini kupitia kipindi hiki cha SMUF? Asante.
Asante, asante.
Kwa majina naitwa Pasteur Pelagie, niko membre ya Coalition des structures engagées pour la paix na droits humains ambayo inadhaminiwa na groupe Jeremie. Ndio na mimi swali yangu vile vile inamwelekea Maître Chako Changu kuhusu alisema ya kwamba vile vile kaka alisema kama uhusiano uko salama na kuko usalama.
Ndio.
Il y a pas longtemps mkotea Kasenga huku kuko sodali kamatika asema alikuwa anaweka kamata matelefoni za watu. Eske ile usalama ikingaliki?
Alikuwa présumé militaire wala waliconfirme que ni soda?
Banamuonesha na tenue yake, niko nayo mu réseaux sociaux.
Karibu kuswali mama.
Ndio akasema iko salama. Et puis il y a pas longtemps pe tulifanya kikao kimoja kuhusu ba jeune vigile kwa sababu wanatumika na madéfis zao, na ilikuwa za mingi sana madéfis bale batoto biko na rencontrer na biko nafanya hiyo kazi ni juu ya usalama. Donc baliremarquer kama kulikuwa kitu kenye hakikuwa kinaendeka, njo bakajitokeza ni ba volontaire biko banalala nje, na baliidentifier makaza mingi za vifo, bengine wanabakia bavilema juu. Njo le swali kaka natoka kuposer, eske kweli serikali locale iko na waza nini juu ya ile majamaa ya bale watoto benye biko wanakufa juu banalinda usalama wa mwingine?
Sawa mama.
Nikasikia kisi mama Bigala alisema kuhusu ile gestion ya ma OUZ ya donc ile mabuchafu batu wanatupa zaidi zaidi ma mifereji. Kwa kweli juu sasa ulimposer question ulikuwa sema habari ya sécurité. Pia ile pia ni insécurité papa. Juu ya nini tunaita insécurité? Wakati ile mabuchafu inatupiwa vile na tuko tunaona matyphoïde ya mingi hii masiku. Ni juu ile buchafu ile. Donc santé pia iko attaquée. Donc la santé iko mu insécurité.
On rappelle qu'il y a la police d'assainissement inakuwaga.
Inakuwaka sasa inafanyaka kazi ndio kwa nitafuta kufikia kule baba yangu juu ya environnement.
Allez-y. Allez-y.
Est-ce ile polisi inafanyaka kazi gani? Na kuko pia ma société civile environnementale. Na hiyo pia inafanyaka kazi gani?
Asante mama. Asante.
Nipa neno, naitwa Tamunyeke Lubunga, directeur wa Radio Uvira FM na point focal wa AFM Uvira. Nilisikia wanasema collaboration entre ma service ya sécurité na bajeunes iko ya kuridhisha. Ningependa nijue ya kuridhisha par rapport ya nini? Labda wanaweza sema inaridhisha munjia yenye mie sizani kama ni ile njia yenye niko napenda iwe vile. Niko mkaaji wa Kasenga. Kivyangu mie naweza sema haiko ya kuridhisha. Juu bajeunes ikifika 20h, 20h30 ya 21h na kuendelea, kuanzia avenue Likasi hii ya Mlongo hapa, mtoni ya Mlongo, kwenda na rai mpaka maeneo ya kule ku Azuri, bajeunes mwa ile rai mwa hiyo busiku inakuwaka shida jeune kubakia na telefone yake juu iko na madoutes peut-être aki polisi ama soda bakipita mwa ile maere zile simu zitaenda. Mie peke nisha omwe mara tatu. Ukiangalia kwenye banaita Institut d'Uvira karibu ya coordination ya CEPAC, unatoka kuepe Kasenga unaingia kwa Institut d'Uvira pale saa 2, saa 2:30 ya usiku pale nisha kuta omwe mara tatu bajeunes wanawekewa chini ya umwe 5 à 4 jeunes banawaweka chini, banawanyang'anya matelefoni.
Ndio.
Ukitoka pale unataka shuka njia ya kuchomoka avenue ya Reboisement, unatoka coordination entre coordination na ISTM Unatashuka uchomeke mu avenue ya Reboisement pale nako mwa ile maere ni hivyo hivyo.
Question Tamunyeke, question.
Question yangu ni hii, wakati kuko ni usalama ni ya kuridhisha, eske vile vinaweza kuwa Avenue Kalundu, Kasenga, Murai pale pale nako bana vinyang'anyaka, hata président sortant Chako Changu anavijua.
Asante.
Avenue Kale kule Murai ya Yulu, siewe tunatoka kwa radio busiku, Rai ya Yulu ko kanisa ya CEPAC pale. Wende uulize bajene wanatumika kwa makioske pale nini banaonaka. Kwa hiyo siwezi kivyangu, siwezi itika kama kuko collaboration mzuri entre bajene na maservice ya sécurité.
Merci. Merci directeur Tamunyeke.
Kwa majina naitwa Rukanika Gilles, niko mnenaji wa chama cha PPRD. Ningependelea kumuuliza Maître Chako Changu, yeye ambaye anasema pourquoi kuko défaillance ya police na armée kwa ajili ya sécurité ya batu ya Uvira, pour que ba jeune vigile bajitoshe kwa kusécuriser mungini. Pourquoi hiyo défaillance mu armée? Na Maître Chako Changu kuko maka mingi aliintervenir Makilibula mawapi,
Est-ce que, Gilles, juste, sans vous couper la parole, est-ce que jusque-là ni défaillance si la population ina collaboré na armée, ina collaboré na la police, et c'est une défaillance côté armée ou ni kufungula mikono kwa collaboration, parce que la sécurité elle concerne tout le monde?
Ndiyo punani, ndugu mtangazaji, sécurité inahusisha na kila mtu wowote, lakini kuko vyombo vya usalama biko chargés na sécurité.
Ndio. Ndio.
Tunalipa impôt na taxe pour que tukue sécurisés. Hapana sisi vijana tukamate sécurité. Hiyo ni kuko utofauti, manake pale kuko défaillance ya armée, kuko défaillance ya police, kuko défaillance ya État. Wakati kijana anajitosha anaanza kusécuriser mahali yenye polisi ingepasha sécuriser, wakati kijana anajitosha kwenye armée ingepasha sécuriser. Kuzingine nchi ukiona soda usiku unafurahi, mais kwa nini kuinchi yetu ukiona soda na polisi unataka kimbia? Ni kwa nini?
Asante, asante.
Tunashukuru sana Bwana Paul, alikuwa très explicite, ndio kwenda tout droit au but. Aseme juu ya nini ba jeune bana contribuer ku sécurité. D'abord, ce sont des patriotes. Ile ndio ya kwanza. Bale ba jeune banaonesha patriotisme, banapenda nchi yao, na njo kwa maana banaparticiper kwa kucontribuer kwa ile contribution. Kuko fasi ingine unaweza intéresser ba jeune batakwambia mbo bila vituhusu, mais kwa kuonesha ile patriotisme yabo banaitika kwa kujitolea kwa contribuer kwa ile sécurité, kwa sababu sécurité ni affaire ya kila mtu. Niko napenda niende mbali kidogo. Kucontribuer haiko pia kulala nje tu, unaweza pia contribuer kwa kudénoncer. Hawakutoka mumwako, mais uliona kitu fulani kenye hakipendeze usalama, unakidénoncer kwa président société civile, kwa président wa jeunesse, kwa mama wa société civile, kwa la police, kwa maire, kwa chef de quartier, pale una contribuer. Ce qui signifie que ces jeunes sont alloués, ils sont des patriotes. Deuxième élément ya réponse, nawaza sisi sote tuko hapa Uvira. Kama kuko mwenye alitoka Walungu jana au alitoka Goma juzi, peut-être ndio mwenye anaweza uliza hii question. Il n'y a pas 2, 3 ans hapa tuliishi mu situation moya macabre kwenye tulikuwa tunahesabia busiku baliiba, busiku baliua des hommes à main armée, siyo banani na batu walikuwa banajiaccuser mutuellement. Tantôt service de sécurité sema nono, nyi ba jeunes nyinjo mnaibaka. Ba jeunes banasema hapana, basoda njo banaibaka. Ba polisi njo banaibaka. Kwanza ba autorité batufanyizie kitu. Il y a eu crise de confiance. Na njo kwenye tulianzia. Maintenant, pour réparer ile crise de confiance, njo wa jeunes walijitia pamoja. Il faut louer l'initiative de Maître Chako Changu, Tulisema kama mtu kama anafanya kazi ya mzuri inafaa kumapplaudir. Puisque alifanya aliinitier bale ba jeunes kusema non non, nous aussi nous pouvons contribuer kwa hii sécurité. Par conséquent, tujiunge pamoja na ma service de sécurité, tuangalie qui fait quoi. Et réellement, na ndio hizi système ilianza ya balala rondo na kazi ilianza na kazi imefanyika na inaleta matunda. C'est vrai qu'il est un peu difficile à convaincre kila mtu pour qu'il akuwe satisfait, mais matunda ziko. Na kama haukufika hapa jana, kama ulikuwa hapa mu 2000, 2022, 2020, unapaswa kuhakikisha ile kama leo tuko na ka usalama.
Asante.
Tunaendelea na tuko ba policier, tunapaswa kureconnaître ma défis zetu. Tuko na problème ya effectif. L'effectif est sensiblement réduit, ce n'est pas un secret. C'est-à-dire que au point que tunakuwa na difficulté ya kucouvrir toute la ville et pale kwenye hatutafika peut-être bajene batafika pale. Na njo mi naenda kurépondre directement kwa question ya bwana Gilles wa PPRD. Anapose question, c'est bien. Malheureusement hapa hatuko mu politique, mais c'est une situation yenye anayua au wa PPRD baligérer nchi pendant combien de temps?
Ndi.
Qu'est-ce qu'ils ont fait pendant ce temps pour que hii situation ijipérenniser jusqu'aujourd'hui? Est-ce que leo njo anaiona que leo njo inakuwa ya mubaya sasa, mais lorsque le PPRD a géré haikuwa ya mubaya? Bon, en fait, nous excusons pour aller dans le sens, mais c'est dans ce sens-là.
Merci.
Je vous en prie.
Merci commandant, merci Maître Chako Chango Bonane. Avant labda tuaccorder Chako Chango Bonane pour que répondre aux questions ambazo zinamuconcerne, je rappelle kwa mwenzetu wa Conscience de Gandhi mwenyewe aliuliza question, ni kukumbusha kwamba kama sijidanganyi commandant, ba jeune mimi nakumbuka balilombaka ke bakuwa impliqué mwile gestion ya sécurité ya mungini. Donc ce n'est pas même la police yenye ilienda lomba, ce n'est plus même les autorités benye balienda kulomba, mais ce sont les jeunes, c'est la population yenye ililomba pour qu'il y ait la sécurité participative, pour que sécurité ikuwe gérée na batu yote, il faut que babiana bakuwe impliqué dans la gestion sécuritaire ya mungini. Je pense kama sijidanganyi, nakumbuka qu'il y avait altercation entre la police na biana wakati bana bakatalia basingie mu ronde ya busiku. Alors Chako Changu, les jeunes qui ont perdu leur vie mui maronde ya busiku batapata ni mafamille yabo itapata nini comme contrepartie, je sais pas.
Iko saa majoro alituambukiza shie bote, tushimame basi. Sincèrement, wakati unanipose question kama na ile, usishituki machozi na nitoka kumacho juu unanifait rappeler réalité yenye nilivivre grand, unanifait rappeler damu niliona inanishuka kumikono alors que c'était pour moi insupportable. Nikikutaia majina ya wenye balikufa mu mikono yangu ni bamingi sana: Katele Selemani, Maître Rodrigue Aramba, Ngafwa, naachia kwanza pale. Question ya ndugu yangu alisema bale bajene benye balikufa Murondo, familia zabo
Famille zitapata nini?
zinapata nini? Ningetaka hata nikiwa na bibi yangu muulize siku balipiga basoda ku general, nani mwenye alinitunzishaka? Acha kwa nianzie kwangu, ni franga za bibi yangu za mama yangu ndo zilinitunzishaka, nikikupata msaada wa mtu naacha kwangu. Familia Ngafwa
Na ndo ulisema ke collaboration iko mzuri alors que balikupiga wewe peke.
niko naenda, haiko basoda bote bebiko Uvira ndo balinipigaka, faut pas généraliser.
Certains éléments.
Ni d'ailleurs trois militaires FARDC bien identifiés, na kumwisho walipiga magoti, oza mokonzi, oza président na biso, tulikuwa tushalewa, uturumie.
Merci.
Nikaandika document mbele ya TD na sameni bajene yangu ya Uvira ndo balinipiga, batoke mukasho na bakabachilia.
Ya kubasamea.
Leo biko Lubumbashi.
Bale basoda commandant wabo vrai mtu na mie, on s'appelle, on échange, on rigole, c'est ça la vie. Grand bajeunes yote benye balikufa familia zabo hazina assistance, batoto ya ngafu abasomaki, famille ya Katele ko pale haina msaada hata moya. Bref, usinikumbushe vya mingi.
Merci président, merci. Merci, ça fait mal, ça touche le cœur. Mais ni hivyo tunaendelea na kipindi. Mama Pelagie aliuliza question yenye iko presque similaire na ile nawaza ilikuwa répondi. Chako Chango waliuliza ingine question ya kusema una confirme que sécurité iko mzuri na collaboration iko mzuri, alors il y a des cas zenye wanasema macas de braquage, macas siwe arrestation arbitraire, siwe na vingine na vingine na matuerie. Nini inakuletea kuconfirmer que sécurité iko sawa, collaboration entre le service de sécurité iko sawa, alors que kuko ile macas bana cité d'une manière concrète?
Bwana Ngabo, usaidie benye tuko nabo hapa baanalyser contexte ya ville ya Uvira pendant 5 ans, parce que Uvira leo iko na 5 ans et que yenye ilitumaka tunalomba rondo ni juu ya hii visite mubusiku moya hata nyumba 50 busiku moya, 50 maisons visitées. Hizo madonnées tuko nazo. Et que ukikumbuka zamani makidnapping ilikuwa ya mingi sana. Bandugu, unaweza sema vitu juu ya kusema, mais mie umwani venye niliishi sipendaki sema tena, napendaka nikale kimya nione saa gisi Uvira saa zimwa itabadilika mzuri. Tuliishi hapa, batu balikuwa pie, baliiba munjia hapa hapa tu Kawizi, baliiba 8h, banaiba tena gari 14h, banaiba 10h, ilikuwa monnaie courante. Tuache ile kidnapping zilikuwa kila siku, batoto balitiliwa mu manyumba na vingine kulokotoa maiti. Est-ce que hali ingaliki ile ile? Ndo question yenye mie najiuliza.
Mais également, maître, unasema il y a eu amélioration. Tuitiki. Est-ce que ile amélioration iko due na bonne collaboration entre la population na service de sécurité?
Papa, amélioration inakuya c'est parce que kila mtu aligundua kama hali tunaishi yamo kwanza ni mbaya. Hiyo ndo point de départ. Mie sitaitika kama vile kiongozi wa vijana eke manyumba zikuwe visitées kila siku. Papa, silombi accord ya mtu parce que il y a des textes zenye zinani oblige ni prendre part mu vie active ya sécurité. La résolution 2250 des Nations Unies, kitabu kiko hapa, colonel hata nikatalia. Hii ni kitabu yenye Kongo ilitoa, ina oblige jeunesse kushimama wakati hali haiko mubaya. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, bakubwa bo peke wanakuambia kama l'effectif n'est pas au rendez-vous. Angalia kwanza kule kumilima, nyumba ya mwisho iko wapi? Exemple tu hapa kwenye tuko, eske kwenye ile nyumba iko pale piko élément FARDC? Non. Eske pale kwenye iko piko élément PNC? Non. Eske pale piko ANR?
Atuyo.
We haujui paske hauko wa Uvira, mais mimi niko wa Uvira, mi niko wa Uvira.
Niko wa Uvira.
Pale hakuna. Mais pale il y a une famille yenye inaishi. Est-ce que mgarçon wa pale, hata mie papa niko naishi pale, sita kuitikia lele munyumba pour que mwingine jeune sa vile mie hakuye insécuriser mama yangu. Combien de femmes hapa balikuwa violées busiku et que mwizi anakuya nakwambia ita mwenyewe unataka habatakuya et tu veux tulale munyumba, pour dire que élément ya pili, situation ilikuwa mubaya, she tukasema tutakufa, batabakia bilema, babakie bagrand bamingi ni bilema, bajeunes bengi banabakia bilema juu ya rondo.
Merci.
Hata mimi ukiniona naanza pengama juu muguli bakia, usinikate wewe, uliniambia nijibie, usubiri saa machozi isharudia kwenye ilikuwa nataka kuya, usubiri nikuambie.
Merci Chako Chango.
Ndio maana niambie mama Pelagie, il y a même des jeunes benye biko condamné à 3 ans bala rondo biko prison centrale, ndo bale balinda tosha maiti ya mutu mu nani mu cimetière ya Kilibula iko mule. Tufanye nini? La situation est que hali ilikuwa mbaya, Mais on a récupéré na leo papa, yani collaboration. Hakuna jeune mwenye atalomba audience kwa major na muime, hakuna.
Asante.
Hakuna jeune mwenye ataita TD commandant au renseignement amuime. Hakuna jeune mwenye ataita général amuime audience. Kwa chef wa DGM, on y entre comme on veut.
Merci Chako Chango.
Bref, hatuko tena bale ba jeune bakusubiri insécurité ikuye, mais tuko bakuicombattre na mpaka inaisha, na tukikamata mtu umoya anakula.
Merci. Asante. Asante. Asante, tunaendelea. Merci Chako Chango, merci President Chako Chango. Tunakuwa na représentant wa Balala Rondo ambaye tunakuwa naye atuambie kwanza rôle ya ba jeune vigile ambao tunaita ni Balala Rondo, wanafanya kazi gani kwa kuchunga sécurité ya population? Comment vous contribuez? Mnachangia vipi? Mnachangia kwa kiwango gani? Karibu, ujitambulishe, labda ulifika nyuma kidogo.
Ndio, asante sana na nawasalimu kwanza ambao tunapatikana hapa katika hii tribune mzani au kudébat kwa ajili ya sécurité na pia wale ambao wanatufuata manyumbani. Kwa majina naitwa Abubakari Kabwe nikiwa jeune vigile wa quartier Kimanga, même temps vice président wa jeune wa quartier Kimanga, na mimi nalaka nje. Ni kufuatana na swala ambalo anauliza ndugu mtangazaji, ni kusema kwamba kweli sisi kama tunajituma kufuatana juu ya usalama ni pale ambapo tulipoona kwamba kweli ma insécurité zilikuwa ziko mingi, na ndio maana tukajituma tukasema hapana, lazima tuwe tunaamka usiku kwa ajili ya kuchunga wazazi wetu ambao tuko nao katika maavenues zetu ama quartier yetu. Ile kwanza ndio ilitupermettre kwa sie kutujituma zaidi sana, kwa sababu wale usalama ulikuwa unazorota sana, na tupoona vile vraiment na jirani yako wanamuingilia alalamika, hakuna intervention, uswate intervention na kia nyuma, ikakuwa inatushokia sana maro. Ndio maana basi akasema tujitume, parce que hatutaita mtu wa Mulongo wa Msongo wala wa Kasenga ndio akichunga Mkimanga wala Msongo hapo. Hapana, ifo ule jeune wa pale ndio ajitume pour que afanye sécurité. Kwa hiyo ndio ni kama vile unaweza kusema kwa uchache ni kama hiyo ndio ilitupermettre sie kuona ule uchungu wa ule usalama mdogo ambao ulijitokeza.
Bwana Abubakar, eske mlishapata malalamiko ama plainte ya maelema ya la polisi wala watoto wenu, vijana wenu, eske walishawaletea malalamiko wakiaccuser la polisi wala armée kwa kuwa labda waliwavamia, labda kunakuwa collaboration kidogo entre vijana wala la rondo na askari polisi wala jeshi?
Ndio naweza nikasema ndio, kwa sababu unajua kwamba kila kitu kwa na wakati wake. Inaweza kufika wakati moja ile maburukushani inakuaga, kwa sababu katika wa vijana nao pia kuna wale ambao huenda, kuna wale ambao wanaweza kuwa naelekea na mwingine
Labda isikuwe supposition, tuambie macas concret. Est-ce que mlishapata zile ma plainte vijana wanaaccuser ma service de sécurité ke hawacollaborer nao mzuri?
ndio kuna zile kazi kwa zinawazi kwa zinatokea. Unaweza kutana à partir wale wanabana mtu vraiment bale bajene wanaenda kwa ule agent soit mtu wa sécurité police ama wala FARDC, wanafika pale wanamuonyesha kama huyu kijana ni wetu wa mquartier. Mais sasa washa mubana kuko terme kuna utiliser mtu akishaingia mumai lazima afanye nini? Anapasha kuroana. Sasa wote yaani kusema kwamba gisi bali mubana kufuatana gisi alifika mwale maere sasa alirudia nyuma bakambana déjà inakuwa sasa ile maana ni infraction kwabo.
Ça veut dire?
Sasa tunasema haitawezekana. Mwale mabishano sasa inakuwa sasa déjà na swata inakuwa na charge ya arme. Unaona mwale hali ya vile. Déjà ile collaboration ilikuwa sasa inakuwa inaleta hasira kwa wale wa vijana. Tantôt anza kujibiana. Peut-être tunaita soit ye président Chako Changu tunamuita mu intervention, anafika pale kuelewesha wale wa soda na wale wa polisi, huyu mtu anambana déjà aba ni wa viongozi ama ni bajene wanafanya patrouille mwa ya maeneo. Na wanakwambia kama ni jeune wa mwaveni wala wa mquartier, unapasha mwachia akuiba kufanya nini? Kama alikosa kama ni carte, mais hao washafika déjà wanamrepresenter wanamjua. Kama atashakia tena hapo mwa kwa mwa mpaka kwao, kama ukiana anaingia ndio uhakikishe. Unaona hali ya vile. Maana mwale essence kama ilikuwa ukibana mtu kenda kumlomba, unamuonesha huyu jeune ni hapa hana makosa, aibaki afanye nini? Unaona mwele cadre ndio ilikuwa yale mabishano kidogo. Walikuwa tupatie rapport na tunafika tuna intervenir, wa kutusikia wanatusikia. Na kama kutusikia tunaenda tena kule katika ule mwenye anahusika na usiku wa mambo ya swala sécurité, mwele usiku wanaanza kutuita, wanawaambia wa polisi wamwache na wanamwacha.
Asante, asante Abubakar. Turudie kwake Chako Changu Bonane, kiongozi wa zamani ama président sortant wa CIJ Uvira, utuambie eske kulikuwa macas d'incompréhension ambazo zilionekana sur la sécurité ndani ya mji wa Uvira, haswa kati ya vijana na maservice de sécurité?
Iko sawa huko unaniambia eske Uvira kuna kwama ya kunywa au pana kwa lake?
Ndio kisota kuniambia. Incompréhension ziko kila siku entre mutu na mwingine.
Utusite maka
Ni kusite maka. Nikamate vile mzima, acha tu nikamate zenye mimi najua, zenye mimi nakumbuka mvile.
hata kidogo, ndio
Jeune garçon anapita katikati ya mstari ya majeshi wakati bako wanaenda kupatrouiller, anaweza kuwa aliiona akafanyia kusudi ama hakuiona, na incompréhension inaanzia pale. Banaambia, unasikia bagra banasema tokende na ye mbo papa ni mimi peke nilivivre niliviona, tokende na ye angia hapa tunaenda, banatembea na ule jeune kule mbele, bengine wanasema mbona mwenzetu anaenda aba, banasababu kama biko banaenda kufanya sécurité aba nabo banasema amtende na mwenzetu hapa.
ni supposition wala bilishafika.
Papa, incompréhension inaanza pale, unakia sikia mbili zinatoka musefe zinaruka yule. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, incompréhension tokia wapi? Basoda ama ba efa nani police banashima benye biko mu msafara banashimami, banakuta bajene biko na banaikala, banabambia mwende lala, saa zishafika. Saa zimoya biko kwabo na saa zingine biko kwabo. Bajene aba banabambia tuko kwetu, mwampende kusikia satu ile maéchange inaanza, bengine banachomokea. Incompréhension inaanzia pale, inakuwa kufimana, inakuwa kupigana na masasi inalia.
Na wakati kunakuwa hiyo incompréhension, we kama ulikuwa kiongozi wa vijana mjini Uvira, unakuwa ukijicomporter ae?
Ndio. Nakupa incompréhension pour que nikujibie hiyo swali yako. Incompréhension ya tatu, polisi na FARDC wanazoea kutuambia sie bajene balala nje, ase mwe mko mnalala, nani anabalipaka? Sisi tunalipaka na nani na serikali ya Kongo, mwende kule mwe ba maimai. C'est ça le langage yenye inatikaka ba jeune jusqu'à ce que inalamusha bitu. Tunajicomporter namna gani? Nikwambie kwanza kama comportement ya saa hii hapa, saa hii 16h, 16h hii 17h 2 minutes, haiko comportement ya 22h kupandisha hapo.
17h
Na souligner bandugu, mtanisikia mzuri. Hata mie ukinikuta 22h haiko tena ule chako changu unajua uyue niko msura ya kazi ange, kama tukikushakia usitulaumu bure. Ya kwanza baba, yu comportement yangu kama vile responsable na comportement ya bajene kama benye huko naona hapa na vingine viko kule nyuma viko wananiangalia wanasema mbona président antatu mwangu. Hapana, kila mtu iko na comportement yake busiku. Kuna mwenye iko wa kimya sana na kuna mwingine iko très agressif. Apendi zarau juu ni kwanza alipiwaki. Ya pili, sazi moya atakuwa aisha kamata ile ya lumaimai na soda na ule na policier na ule kiana acha kamata. Ni vigumu sana mtu mwenye alishakuwa mna excès kidogo ya alcool umu maintenir. Ya kwanza inaomba sagesse. Uwe kama vile responsable, il faut kujikaza bajene yote benye uko nabo nabambia hapana, mwikale kwanza kimya, mie ndo shefu niongee. Or masse busiku iko difficile kuigérer. Ndo amani nakumbuka kama wakati jeune umoya alikufa mwa avenue Uvira, jina tena nani kama ndo nani na sababu jina yake, alikufa mwa avenue Uvira, alikufa mnini? Parce que les majors policiers de son état alishindwa kugérer ba policiers walikuwa nabo mgari ya intervention mpaka serikakuwa hai.
bikakuwa hiyo
Je me rappelle ile siku ba niseme mtanihurumia na concept na utiliser ba malaya bawili ba Kirundi, umoya alichomeka mwenzake kisu, ikaleta fuyo sana, na pale nilikuwa niko mwa avenue Fizi na ikala wakati na ikala fuyo ikatoka kule mkije, anaua mwenzake, anaua mwenzake, nikakimbia kwenye nasikia anaua mwenzake. Kufika pale bamalaya bawili ba Kirundi, umoya kisu sha mwingia, il faut tu intervention ya nani ya hospitali.
na la police.
Tukadépêcher kwanza ule umoya kwa hospitali, tuko pale ule mwenye nabakia mimi sitafunga umutu.
Nikaita CCO, ni numéro moya iko ouvert, bakaniambia non, mwenye uko naongea naye iko Kavimvira. Et là je me rappelle major Mujarwanda, kama ndo jina tena itakuwa kichwa mzuri. Papa anakuya anafika pale na mwambia u mama uende naye alisha fanya madégâts hapa. Pendant que tuko pale, je me rappelle les siku au moins certains policiers balikuwa balisha nani.
Jikaza ukuwe bref, président, oui.
Papa, masase kwenye litokeaka tulikia tuona ule jeune na sabta jina yake kwanza zisha mwingia mbavu, alishaanguka na alikuwa tu yake mubwati ya 5 sur 5 alisha kunywa. Ile siku kulikuwa tole moya kuigérer hai, nikaambia tu major gérer kwanza batu yako na mie ni gérer kwanza aba bangu, tuone kama on peut sauver encore zingine maâmes zisikie kufa hapa. Pour vous dire quoi, busiku ya kwanza ni sagesse, ya pili tafuta au moins parmi wale ba jeunes qui peuvent t'aider, benye banakalaka sage.
Donc, il faut utiliser la sagesse.
Kama mweniko naye hapa Abubakar, busiku anakuwa sage, kama mweniko naye pale anakuwa sage busiku, kama ule mwingine anakuwa sage busiku. Mais bengine banaingia basha kamata ile ya moshi moshi, tuko na ile majina yetu kamata ile ya maimai ya kutupandisha esprit mzuri, la chose n'est pas facile à gérer.
Asante. Asante, asante. Asante Maître Chako Changu Bonane, nikumbusha kwamba tunakuwa ndani ya mjadala huyu wa hadharani ambao
Ndio, aksanti. Hatua gani yenye inabidi ifanyike na sisi wakina mama ili tuboreshe uhusiano kati ya sisi kina mama na viongozi wenyewe wanajihusisha na usalama? Bo, tunaweza kuanzia kwanza ya kwanza ni kusema ya kwanza serikali ijue, viongozi wajue kama na sisi wakina mama tunajishughulisha na hatua ya usalama kwa namna za mingi, wajue kwanza hayo. Ya pili, wakuwe katika utayari ya kutupokea wakati tunapoleta malalamiko. Na ya tatu ni kusema malalamiko inabaki malalamiko wakati wanakuletea hayo, haiko wewe tena njo utaanza kuévaluer na kuiminimiser. Malalamiko inabaki malalamiko wakati mtu anaikuletea. Na ya mwisho yenyewe mimi napasha tilia mkazo sana ni kusema ya kwamba uongozi wa Uvira ingelikuwa heri nao waweze kutia kuorganiser kina mama kama vile vijana wamekuwa organisés, yaani wamepatikana ndani ya ma cellules, wamepatikana ndani ya maavenues, wanapatikana ndani ya maquartiers. Ile ikifanyika organisation ya wamama sawa vile tuko na conseil urbain des jeunes, kukuwe pia conseil urbain des femmes et des jeunes filles. Nadhani ile inaweza saidia kuweza kutia mikazo na yale ambayo serikali anangojea, hatua zenye serikali anangojea wakina mama waweze kufanya kwa ajili ya usalama. Ndio maana wakati nilipoanza sema, nilisema ndio wamama wanaleta mchango kwa usalama, lakini mchango inakuwa d'une manière dispersée na ile inasababisha isionekane. Lakini kama kunakuwa organisation ya bafemmes mu niveau ya mairie yetu ya Uvira mungazi zote vile, na wale wamama wamefunzwa yale ambayo inahitajika wafanye ili walete mchango wao kwa ajili ya usalama, nadhani ile inaweza kuwa mchango mkubwa katika hatua ya usalama.
Asante, asante Mama Abigail. Turudi kwa Bwana Abubakar ambaye anawakilisha vijana wa La Rondo ama le jeune vigile. Utuambie kwanza, tangu mupate mafunzo ambayo iliendeshwa na CG, tukumbushe kwamba vijana wa La Rondo walipata mafunzo kutoka ushirikiano wa CG na wa partenaire wake.
Kuhusu ushirikiano mzuri kati ya vyombo vya usalama na vijana hawa wa La Rondo tangu wapate mafunzo hayo? Est-ce qu'il y a eu amélioration ya collaboration entre vous les jeunes vigiles na ma service de sécurité?
Naam, nashukuru kwa swali tena lingine. Naweza nikasema kwamba kufuatana na maformation, kwa sababu ni kitu kwa tunakiomba sana, na Mungu alisaidia vraiment kupitia Maître Chako Changu akiwa kiongozi wa vijana, alipiganisha na tulikuwa tukienda na wakaanza kutufunza baadhi ya maarticles baadhi fulani fulani za sheria ama droit ya kila kitu, na kweli na mpaka sasa hivi parmi ba jeunes vigile mu ville yetu ya Uvira balipata ile mafunzo baada ya kupata kula, sisi tukaenda kuwafundisha kule ma quartier baadhi mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ni yote 17 quartier na participer mwa ile formation juu ya ile haki ya binadamu. Kwa hiyo vraiment ile kabisa wazalendo ama walarondo tuko nao banajitahidi sana na kusikia yale mashauri ambayo tulipewa kule formation.
Tujielekeze kwake kamanda ambaye tunakuwa naye, kamanda wa la polisi, tukikaribia mwisho wa kipindi chetu, atuambie kwanza nini haswa inakuwa chanzo, qu'est-ce qui est à la base ya insécurité mu ville ya Uvira? Nini inakuwa chanzo kikubwa ya insécurité hapa mjini Uvira? Karibu kamanda.
Aksanti mara tena. Kusema chanzo ya insécurité mu ville ya Uvira, question iko un peu complexe na ni swali ambao labda ingefanya ingine débat ya ingine siku, hapana hii ya leo, puisque ma raisons za insécurité ziko za mingi sana. Mais alors mimi nawaza kwa kwenda kwa ufupi sana, nitakuta kusema kama yenye inaweza kuwa chanzo ya insécurité na njo yenye tuko tuna combattre na njo yenye tuko tunaleta ko solution ni wakati kama hakuna tu incompréhension watu, c'est-à-dire watu kila mtu yuko anajicomporter mubyaki, kila mtu anafanya byaki, kila mtu analeta yake mafikiri na anakuwa na ba adeptes ba kwake. Alors ile yote inaweza leta insécurité mu mwingine. Mais kama watu wanaweza kuwa na objectif moya ya kusema kama tuko na besoin ya sécurité na tucombattre tous les antivaleurs, tukicombattre, tukifikia kwa tu ya combattre ma antivaleurs, na tunaweza pia kukimbiza ma insécurité mwa hii mji ya Uvira. C'est que ma causes za insécurité, bwana journaliste, ziko za mingi, mais kama tunaweza kujitia pamoja tucombattre ma antivaleurs, na mimi nawaza ile tunaweza kudéjouer ma projet za watu wengi wenye wako na intérêt, puisque aussi insécurité kuko benye bako na ni mail insécurité, puisque peut-être bako na ma intérêt zao zenye bako na viser, mais kama tunaweza kubadéjouer na tutapata sécurité, nawaza dans ce sens là.
Asante, asante. Nous tendons vers la fin, tunakaribia mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla tumalize round ya mwisho kabisa ya marecommandation ya ba intervenant betu, tulanse kwanza micro huku kuba participants batuambie, tunakamata ndo recommandation, unajitambulisha, unatuambia una représente kama ni shirika, kama ni association, et puis unatuambia recommandation yako pour que collaboration ya ma service de sécurité entre le service de sécurité na population ifikie ku niveau yenye itaboresha usalama ama tutafikia ku sécurité durable dans la ville d'Uvira. Recommandation yako, karibu.
Mimi ni Alphonse Mfariji, ninakuwa mratibu wa Mouvement Citoyen MCLA RDC. Nashukuru kwanza kwa wandugu wa SMUF kwa kuwaza ku siku ya leo tuongelee thème iko purement sécuritaire.
Asante.
Ndio, ndaenda justement ku ma recommandation, mais kabla nipane recommandation, ningetaka ambia madame pale ambaye ni intervenante kusema ya kwamba service ya sécurité aiza la polisi haisikii malalamiko ya mwanamke, haifanyi mwanamke asijiengager msécurité. Mais par contre zamani wakati tulikomala, société yetu ilichunga mwanamke, haikumuprépare juu ya kufanya usalama kesho, ilimpréparer atakuwa kumafiga, atanyonyesha batoto. Donc ile éducation Yene ilikuwa de manière inégalitaire, ilifanya mwanamke asiprendre engagement kwenda kutafuta usalama. Ndio leo utasikia mwanamke ndio ufanye rondo batanibaka. Mais ushaenda fasi utasikia kama pako wanamke wanajiengager mu la police mu wengine. C'est pourquoi tunaendelea kuambia wanamke wanakuwa hapa, kyokyote ke mwanamke na mwanaume anaweza fanya na wewe pia unaweza kifanya.
Merci Alphonse.
Voilà.
Recommandation.
Recommandation ya kwanza ndaiadresser kwa raia ielewe ya kwamba usalama ni affaire ina concerne kila mtu. Ukichukua hatua ya kusema kama usalama ya Uvira na mie niko na contribution, na ndiwapo tutasaidia mungini yetu kwenda mbele sur le plan sécuritaire, parce que au moins la police FARDC haiko mkila avenue, haiko mkila quartier, maelema ziko insuffisant, c'est-à-dire ukikamata engagement itasaidia kuinformer ma service za sécurité.
Merci.
Kwa mwisho, par rapport na collaboration, collaboration iko chini mais engagement iko yulu. Collaboration iko chini msens gani?
Engagement à quel niveau? Police, armée, population.
Engagement babiana bako tayari leo kusécuriser mwingine, mais combien de fois mairie yetu ishakasema tunaweza wapatia hata matorches? Ndio na comprendre kama engagement iko mais degré ya collaboration iko chini. Juu ya nini? Hatuprendre mana leo juzi juzi hapa tulikuwa alerté par la police kama inakosa hata carburant, la police urbaine inakosa carburant kujidéplacer kwenda kuintervenir fasi, c'est-à-dire yene ifanyike ni kuorganiser toujours mabikao bya sensibilisation juu ya kuonesha ya kwamba usalama ni natuappartenir sisi wote na autorité waweke kipao mbele usalama ya raia.
Nini ifanyike alors? Merci. Merci Alphonse Mufariji wa MCLA.
Question yangu ni kama usalama, surtout mama Abigail, yeye ba société civile. Société civile inapasha kujishika bega kwa bega kwa juu alidénoncer assainissement kuhusu mai manini, kwa juu tunakuta mavaleurs gisi bwana commandant alitoka kusema mavaleurs, kuhimiza watu kuyua valeur patriotique, kupenda nchi, kuipenda nchi. Ikiwa uko mama unapasha kupenda nchi yako. Bila amani hakuna chochote. Tukikuwa na amani tuta
Naitwa Paul Magote Kirongomera. Mboma recommandation zangu ziko scientifique. Recommandation ya kwanza ni kusema ya kwamba gouvernement ndio ina défaillir en premier lieu. Ce que le gouvernement doit faire ni ku renforcer les effectifs de la PNC et des FARDC, améliorer leurs conditions de travail, waboreshe ile nombre ya FARDC na nombre ya PNC na kuboresha maconditions zao za kutumika.
Ok. Ok.
Nani, recommandation ya pili ni kusema ya kwamba gouvernement congolais à travers FARDC na PNC waassurer une bonne coordination sécuritaire entre civils et militaires et entre PNC et ANR.
Merci.
Zile pôle mbili, pôle civil militaire na pôle militaire et ANR.
Merci. Kuna kuwa mwenzetu pale na wewe tuambie unaitwa nani na recommandation yako mbio mbio, muda unatusonga.
Merci.
Asante sana, ndakuwa un peu bref. Kwa majina naitwa Espoir Katito Lasiri, niko président wa jeunesse Avenue Mapinduzi. Alors, et je suis cadre dans le domaine médical. Nitaka kudonner comme recommandation avant que je parle un peu.
Recommandation ndo tuko nayo pour que kukuwe amélioration ya collaboration entre le service de sécurité et la population.
Ah, mais ok, du fait qu'elle était presque finie, ningerecommander hivi.
Karibu.
Kwetu Kiganga banakuwa na définir médicament comme toute substance qui pouvait soulager, qui pouvait guérir ou qui pouvait prévenir. Kana pana kwa définition simple ni kusema kama nos jeunes vigiles, sisemi si badécourager, ils sont beaucoup exposés. Hautaenda ambia mtu mtoto wa batu alale nje, il n'y a ni vaccin que cette personne a utilisé, il n'y a ni quoi que ce soit, unaenda tu mwele mtu ajiaffronter na mtu ndeko na arme. Recommandation ikisema nini?
Mais hakuna affrontement. Tuko tunatafuta amélioration ya collaboration.
Nataka sana kusema nini? Que ces gens là, Hein? Bapate vaccin mbele ya kulala nje. Na zile vaccin wao wananielewa en terme gani.
Quel genre de vaccin?
Ceux qui connaissent mieux quel genre de vaccin dont je parle. Bashaelewa. Ça, c'est la première chose. Et deuxième élément, la sécurité.
Hiyo peut-être ni jargon pour le balalarondo, mais les autres hatukuelewa kitu kwa.
Non, je pense que le président a bien compris, il connaît de quoi il s'agit. Alors, ingine nitasema nini?
Unaweza endelea.
Ni kusema kama la sécurité concerne tout le monde. Hein? Ce n'est pas parce que nous prêchons, c'est pas parce que nous croyons en Dieu qu'on doit se laisser faire. Non. Kwa hiyo si wote tujikaze, lorsqu'il y a un cas, tunaona wakuu wa la polisi na wengine ili ile problème ya sécurité.
Asante. Asante kaka, asante kaka. Kunakuwa labda mkono ingine kwa kukaribia kumalizia.
Asante sana.
Deux intervenants pale.
Conseil de sécurité ya Uvira ingerudilia tena ile kuko marencontre moya balikuwa nafanya hapa isha pita kama miezi 5 ya kutembelea kila quartier kujua magumu ama shida yeko mwele quartier. Sijue kama nakumbuka ile marencontre ilikuwa nafanyika na mairie. Conseil ya sécurité ingerudilia tena ile marencontre mkila quartier kujua shida gani iko ama nini yenye iko na nyanyasa raia. Recommandation ya pili, kuma service yetu ya sécurité bajikaze, surtout najare adresse kwa commandant pale, bajikaze bawe nasogelea raia. Kuna wakati bana baitaka kuko problème busiku tunaita, unasikia wanakwambia kama hakuna carburant, ama unawaambia banakwambia ita hii numéro mtu fulani, na ndio cha kufanyika ni ile collaboration, baendelee kuirenforcer, awe polisi awe FARDC bawe ba autorité fulani, ba renforcer ile collaboration na raia juu raia baki renforcer collaboration ikikuwa mzuri, raia itakuwa na dénoncer na itakuwa na wapatia siri ya mingi yenye haibapatiaki.
Nini ifanyike cha Munyeke? Asante, kunakuwa mwingine pembeni yako. Asante.
Astram Uvira. Recommandation yangu ni kusema kwamba service ya sécurité icollabore na hawa ndugu zetu ambao wanajishughulisha na usalama kulala nje, walala rondo au wazalendo, na serikali pia ifikiri ni nini anaweza kufanya kwa ajili ya hawa vijana ambao wanajishughulisha sana na hii kulala nje kwa ajili ya usalama wa raia.
Asante.
Antuka tunaomba sana, lakini ninaomba sana, s'il vous plaît, ni vitu vya haya mkubwa, papa journaliste, leo ikifika 18 hapa yulu ya na Moise na Rugabo hapa, ikifika 18 hauwezi pita tena pale, ndiyo kumeri, hauwezi pita tena pale.
Kumeri kuna kuwaga nini?
Kamba ikifika tu ile 18 basoda banafunga kamba pale.
Nini ifanyike pour que kukuwe amélioration entre labda kama ni basoda banafunga kamba wala ba polisi, labda kukuwe kuelewana vizuri na uhusiano bora.
Ndiyo tunaomba serikali ifikiri juu ya ile swala, vraiment inatisha, inaleta haya sana.
Asante.
Jambo, mimi ni Safi Christine wa mu réseau Binti na Mama Tujenge Amani.
Jambo sana.
Ndio, mi recommandation yangu ilikuwa hivi, tunaomba kwa wakuu viongozi na maorganisation Sable Smith au ziliorganiser hii séance, parce que kwa leo ni maorganisation ziko zinasaidia leta yetu, isaidie vraiment ba jeune volontaire ba lala rondo gisi tunawaita, ibasaidia hata kwa nawapatia hata mamédicaments, hata chakula, paske wanasemaka mbele ya kulinda mwingine ujilinde kwanza wewe peke.
Ba jeune vigile.
Hauwezi linda mtu mwingine na auyajilinda. Juu ya kujilinda bo peke, faut serikali batilie mkono au banaweza kuwa accompagner hata na leta. Donc serikali zetu tunaweza omba kama piko maorganisation zinakuwa zinaveiller ku sécurité ya batu sa bale zengine mainchi banaweza hata plaider juu yabo juu bapate hata nabo ile accompagnement kidogo kidogo, parce que kwa kuta biko wanakuwa mu insécurité sana, bashakutana na mwizi ko na bunduki ko na lisase, anaweza baua, hakuna protection.
Unawaza kwamba wakiwasaidia par exemple médicament na ingine itasaidia kuaméliorer collaboration yabo na askari polisi na jeshi?
Ndio inaweza saidia juu ya nini? Juu wewe unaniprotéger mako unanipenda, ukiniprotéger mako unanipenda. Na serikali yetu ikiwapatia sasa ile mipanga za kupigana nazo usiku, juu mwizi wanakiana mipanga na masasi, hautawaambia wabaue me bana bakamata ile tabaprotéger.
Ça c'est trop fort alors. Ça c'est trop fort alors.
Balangaliza jeune vigile wa quartier Kimanga.
Ndio.
Recommandation yangu ni kwamba Serikali iongeze wa polisi na baturudishe tena ba polisi de proximité, bale ba polisi banatiaka mu maquartier.
Okay.
Ni hiyo tu.
Asante.
Merci.
Recommandation yangu ingine ilikuwa ni kuhusu SNEL, kwa juu unaona ma insécurité inakuwaka fasi kwenye kuko ma obscurité sana. Tungejikamata initiative ya kutia malampadaire kwa ajili ya mwangaza, na ingine insécurité yenyewe inaweza kuwa causée na Regideso, problème ya mai yenyewe inakuyaga busiku 0 heure batu baishalala. Donc recommandation yangu wa vijana, Regideso na SNEL vinaweza kucauser insécurité indirectement. Donc SNEL ijisusie sana kutia malampadaire mu maavenues, kama kuko éclairage utaidentifie mtu mubaya. Na ile Regideso ijikosoe kwa napana maji mchana, hapana ma 0 heure, 1 heure, 2 heures.
Asante, asante Gilles.
Recommandation yangu ni kufatana kuba chef de quartier. Mtezani kabalomba il faut batie makaye kukila parcelle, banze yua fulani aliingiza mgeni fulani.
Macahier de ménage.
Ndio ndo recommandation yangu kuwa chef.
Hiyo itacontribue kuaméliorer sécurité mais aussi na collaboration entre population na ba service de sécurité.
Ndio.
Asante.
Asante sana kwa kurudishia kauli ya kusema kwamba tumane ma recommandation ama tuoneshe hali ambayo itakayotusaidia ili uhusiano uendelee.
Ndi.
Kwanza, jambo la kwanza ni kusema kwanza usalama ni affaire sie bote. Haiko tu watu baadhi waseme hawa ndo watu make ni polisi wala FARDC tu wako sanse, no, ni sie bote. Lazima tuchangie, iwe mchana iwe usiku. Hiyo ni moja. Jambo la pili au kujua recommandation, nipenda kusema kwanza collaboration izidishwe kwanza vizuri sana. Jambo la kwanza kuwa na numéro vert. Ile numéro vert inapasha kuwa permanent. Isiku ila paresa unaita.
Ile ya la police.
Ila la polisi, kwa sababu hata raia akiita inabidi wakuwe sharp ku décrocher. Hapana ile saa uko unaita unasikia tena ungoe kidogo tutawapatia intervention itakuya. Ungoe kidogo haitakuwa bien. Kabla ikaa ilitokea hapa Msongo wakati wala watoto waliweza kufa na ile mafuriko. Tuliweza kuita polisi likawia kitu hata 1h du temps, tulichukiaka sana. Jambo lingine inaomba gari, hizi gari ambazo wako nazo ingekuwa bien batie kila commune. Sawa, kila commune bakuwe na gari yabo ya intervention. Inaweza kuwa mzuri zaidi. Na pia vile vile kisha sema wengine ilikuwa juu ya polisi ya proximité. Ile kila quartier, maana kila kubiro ya chef de quartier kwenye iko, panapasha kuwa na ile polisi ya pale karibu ambayo iko karibu na raia, juu wako wanaongea mambo yao moja kwa moja.
Vijana wala rondo wanajiengager kufanya nini pour que kukuwe amélioration ya collaboration entre ebo na ma service de sécurité?
Jambo pia kwa vijana wa jeune vigile, kwanza jambo la kwanza tunaomba kwanza
Munajiengager kufanya nini?
sio naomba kwanza kufuatana kwa juu tupate ile collaboration kama meme juu tuende mzuri. Tunaomba kwanza formation zidishiwe. Tupate maformation ya sécurité basi, kwa sababu wenyewe wako ambao wanafundishwa na sisi pia tupate maformation, inaweza kuwa mzuri zaidi.
Ndio.
Jambo lingine tunaomba kwanza serikali yetu nayo pia ingetusaidia parce que parmi ba jeunes tuko ba jeunes vigile, hata population pia ba mingi abajui constitution. Or que mule constitution muko mambo mengi ya usalama wake, ya kuishi na watu, kuhusu serikali, vyote viko mle ndani. Vraiment bangejitia sana hapo juu katiba watu wapashe kuelewa. Na jambo lingine tungeomba sana juu ya service ya sécurité, polisi, FARDC hata na ANR, wakati sasa tunakamata ule mwizi, kuna wakati unambana unampeleka kule, après 2 jours unaona wanamwacha. Déjà nayo pia haitafurahisha. Kwa msawa wajikaze nayo pia kama tunapeleka ule mwizi kule bamkondane na sisi tupatie ile moyo ya kuwa na kuwa napeleka ule mwizi kule kwao.
Asante.
Na kwa pia kama vile kwa mwisho tungependelea sana kuwa tupate ma assistance iko napatikana kwa wazalendo surtout.
Hiyo unailomba kwa nani? Ni kwa gouvernement, kwa Simufe, kwa nani?
Tunaomba surtout kwa serikali yetu tuko hapa. Donc kupitia organisation kama vile SIMOF au maonesho bula fulani unaweza kaenda kusikia kwa serikali hata kumeri, tunaweza kuomba vile pia, kwa sababu nini? Kuna jambo la kwanza, kwa mfano jambo moja juu ya santé. Mzalendo anaweza kuwa na gonjwa, mais ataenda tunziwa namna gani na wakati anafanya ile kazi ile usiku? Kwanza ile ni moja. Santé inaweza kutusaidia pour que nao pia watusaidie. Jambo lingine juu ya chakula. Tulifaa kutumika usiku kupata hata chakula kidogo. Vraiment mairie yetu itukumbuke. Na jambo lingine ningesema juu ya mairie, ingejitahidi sana kuwa naangalia hata kile hata mwisho wa mwezi.
Mwisho kabisa.
Mwisho wa mwezi kurecette ambayo anaifanya hapa yenye anapata mataksi ya mingi.
Hakuna natoa hata kidogo, hata mwisho wa mwezi, hata kama ni kabunga, kama ni kanini kakuwa, hata kale kakafe kameme.
Asante Abubakar.
Na kwa mwisho ningeomba samani kidogo, ningependelea kufuatana juu ya nani ya collaboration, parce que unaona kama FARDC na polisi kweli gouvernement hii inagusa kwa gouvernement bangeongezea salaire.
Asante, asante.
Ile ilikuwa inapendeza zaidi sana, na pia naomba mairie ijikaze kutoa kuomba SNL vraiment manyumba za mingi bako na courant, lakini abatiaki mampule za nje.
Na nyinyi mnajiangaje kufanya nini kama wa jeune vigile?
Huwa tunasensibiliser, tunaambia bakaji, lakini kusema ndio hivyo tena, unaweza kumwambia ule mtu kama anaweza kutia ampule nje courant, wateta facture mingi ndio sio.
Asante.
Merci.
Tujielekeze kwake Chako Changu Bonane Ebambe, kiongozi wa zamani wa vijana mjini Uvira. Nini ifanyike ili uhusiano kati ya vijana ambao mlikuwa mkiwaongoza na msi ulishatoka ikuwe ya mzuri zaidi na ifikie kutufikisha ku sécurité durable? Collaboration entre le service de sécurité et la jeunesse pour arriver à une sécurité durable. Na recommandation zako utuambie unaiadresse kwa nani?
Merci beaucoup kuswali. Na préciser kama Muvira tuko na basoda ya mupya. Acha kutembea ovyo na kutia manganga.
Recommandation.
Soda alikuwa formé juu ya kuua, polisi alikuwa formé juu ya kuishi na raia. Recommandation yangu ya kwanza kusimu, nimeacha plan d'action ya Balalarondo, tungeomba Simufu appuyer mise en œuvre yayo. Plan d'action imesha kuwa, ikikuwa appuyer inaweza kuwa mzuri. Ya pili kusimufu, Balarondo bangaliki na déficit ya maformation mu droit de l'homme, mu manotion ya alerte précoce, même question ya kujiprotéger kwanza bopeke, mais également formation sur ma notion ya premier secours. Juu ebo benye biko bana secourir batu, inabidi bakwe formé sur ma premier secours juu kuona kisi wanaweza sauver bengine. J'ai vu un jeune décédé hapa ku hôpital général parce que benye balimuleta balita position ya mbaya, olie babebe kichwa yulu ni bakatia kichwa chini, oro damu iko inashuka inashuka na mtu akakufa. Recommandation yangu kuba jeune bopeki, baache kufanya mabras de fer na basoda parce que tunarisquer kupotea mingi. Na ya pili kwabo ni kubambia kama gisi walisema vaccin iko na vaccin na kalaka mzuri, na vaccin ya kwanza ni Yesu Kristo, lakini napiko na vaccin ya pili yenye banajua bazoe kuitumikisha.
Asante President Chako Changu.
Recommandation yangu kwa mairie ya Uvira, juu najua iko représentée même si akujiprésenter mzuri, la mairie comprendre kama la sécurité ikikuwa améliorée iko kukichwa ya autorité locale, na ikikuwa mubaya, les premiers répondants wa sécurité ni autorité yo peke. Il y a ce qu'on appelle les fonds secrets de recherche. Zile franga za recherche ziko kula police, ziko ku mairie, ziko ku ANR, ziko ku FARDC.
Merci.
Kama muzile franga za fonds secret de recherche unaweza hata kupatia Balalarondo hata emua kidogo, inaweza saidia ku sécurité ikuwe améliorée na ikakuwa très efficace.
Merci. Merci President Chako Chango.
Acha nimalize bwana Eric Ngabo kurecommander kureia raia ya Uvira, kubambia kwanza tuchanger comportement ya kujiaffronter na basoda na la polisi.
Merci. Merci, saa zinasonga.
Pili, Balarondo iko système communautaire ya sécurité, tuiappuyer juu iendelee kusaidia FARDC na polisi kuassurer usalama.
Asante. Asante Madame Abigail Bitondo, nini ifanyike ku niveau ya akina mama? Akina mama mtafanya kitu gani ili collaboration entre le service de sécurité ikuwe améliorée kati yao na vijana na raia wa Uvira?
Ninaomba kwa Simufi Njo mwenye alileta hii mada aweze kusaidia wamama waelewe mchango gani inaweza hitajika mungambo ya usalama ili tuweze kuboresha uhusiano wetu na viongozi katika hali ya kuleta usalama. Ndio.
Asante. Tumalize na Kwibonera Jean de Dieu, commissaire supérieur et commandant wa siati ya Mulongwe. Nyinyi kama vitengo vya usalama, nini ifanyike ili uhusiano kati yenu na raia wa Uvira ipate kuboreshwa na hiyo ipate kutuletea usalama wa kudumu ama sécurité durable ndani ya vile ya Uvira?
Asante sana. Mimi nashukuru kwanza Smooth kwa kikao hiki, na mimi nawaza kitaendelea, haitakuwa ndio ya mara kwanza, kwa sababu leo ndio mara kwanza mimi na participate kwa kikao sana hivi. Sadiri kena alomba bakaendelee kwa kuboresha uhusiano.
Ndio.
Mie niko optimist, uhusiano iko na ningependa kusudi sasa iendelee kule kwenye kungali makaa zenye zingali zinatueshape. Na hivi mimi napenda kujibia kwa bwana Ntamunyeke wa Radio Uvira FM ya kusema kama hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea kama tungali na oga.
Uvira FM.
Nous devons briser la peur. Nous devons briser le silence kwa kudénoncer kila kitu kibaya chochote ambacho kinaonekana ndani ya mji wa Uvira kwa ule personne mwenye iko habilitée, mwenye iko compétente, kusudi anaweza kuleta suluhisho. C'est-à-dire jizi tunapaswa kudénoncer ba malfaiteurs mumungini, ba inciviques mumungini, ba complices yao, ile maactes zote za mubaya zenye banafanya, tunapaswa kudénoncer pia ile kitendo mubaya yenye mie policier minafanya au mi soda minafanya au mi agent wa sécurité minafanya, kwa sababu kama hauidénoncer tadiri itaendelea, nitaikamata sawa ya kawaida. Alors njo recommandation yangu ile ya mwisho.
Asante, asante, asante ndugu msikilizaji, na nikufikia hapa ndipo tunatia nukta ya mwisho kwa mjadala huyu ambao uliandaliwa na shirika la Simuf katika mradi wa kusindikiza vyombo vya habari kwa kukuza demokrasia, mshirikiano wa kijamii na kukinga mizozo kwenye jimbo la Kivu ya Kusini. Ni kwamba mradi huu unaendeshwa chini ya udhamini kifedha wa DDC Suisse. Katika kipindi hiki ni kwamba tulimpokea Kwibonera Jean de Dieu, commissaire supérieur et commandant wa siati ya Mulongwe. Pia tulikuwa naye Madame Abigail Bitondo, coordinatrice wa organisation GAD, pia anakuwa activiste wa droits humains, na tulikuwa naye Maître Ebambe Chako Changu Bonane akiwa kiongozi wa zamani wa vijana mjini Uvira. Katika kipindi hiki pia tulimpokea Bwana Abubakar ambaye aliwakilisha vijana wa Larondo katika kipindi hiki. Ni kwamba tulizungumzia katika kipindi hiki nini ifanyike ili uhusiano kati ya vyombo vya usalama na raia wa Uvira upate kuboreshwa na tufikie kwa usalama wa kudumu mjini Uvira. Ni kwamba tuwashukuru nyinyi nyote ambao mlishiriki katika kipindi hiki ambacho kiliongozwa nami Eric Ngabo. Tuwatakie kila laheri. Asante.